Leo umasikini bye bye. Mwambie roho ya usingizi bye bye. Mwambie roho ya uvivu kwa heri. Ndicho Mungu alichokikusudia siku ya leo. Ndicho Mungu alichokipanga kukifanya siku ya leo. Ya kwamba wewe ukifika mahali hapa, kila mtumishi anapoanza kufundisha tayari usingizi. Kuna watu ambao inapofika saa 11 asubuhi, ile saa 11 alfajiri, yeye ndipo anapovuta blanketi, yani ndio kama anaanza kulala. Inapaswa wakati huo utoke ukatafute kitu cha kufanya, au kama una kazi, kama una biashara, ndio majira kujiandaa. Lakini huyo mtu ndipo anapovuta blanketi. Nachokwambia leo hii, umekwisha kunawishwa uso na Yesu Kristo, utatoka hapo. Lazima utoke. Hakuna ambaye atasimama kuzuia, hakuna ambaye atasema hapana, kwa sababu Mungu amekwisha kusema ya kwamba sasa yatosha. Ni wangapi hapa wanakuwa wazito sana kuamka asubuhi? Ni wangapi ambao wakifika kwenye nyumba ya maombi, iwe ni kanisani kwako, iwe ni mahali hapa, mtumishi wa Mungu anapoanza kufundisha unaanza kusikia hali ya usingizi? Ninachokwambia leo hii, kwa utii wako wa kunawishwa uso, ya kwamba hilo tatizo limekwisha kutoka, hilo tatizo litakuwa limekwisha kuondoka. Ni wewe mwenyewe tu kuamini kwako, na unaposema ameni inamaanisha ya kwamba umekwisha kuamini hicho ambacho Mungu amekifanya siku ya leo, na ndivyo hivyo inakwenda kutokea. Wangapi wamechukua maji? Hayo maji, iwe ni mume wako uliyemwacha nyumbani, iwe ni watoto wako, kila inapofika kipindi cha mitihani au anapofika ule muda ambao anatakiwa afanye homework, inatokea tatizo la uzito, usingizi unamkamata. Inakwambia utakapofika nyumbani ukamnawisha huyo mtoto, hilo tatizo limekwisha kuondoka, na ile nafasi aliyokuwa anashika ya mkiani atakuwa kichwa tu na wala sio mkia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu alisikiliza kwenye tangazo redioni, mtumishi wa Mungu alisema, hata wewe mfugaji, chukua hayo maji kanawishe ng'ombe, mbuzi. Kama kuna mtu ambaye alisikia. Lakini nachokwambia, vyote vile ambavyo vilikuwa vimekufa, ni wakati wa Mungu anakwenda kuvirejesha, ni wakati ambao Mungu anakwenda kuvifufua, kwa sababu ndio mpango wa Mungu aliokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende kwenye somo moja kwa moja ili tuweze kujifunza na kuweza kupata msingi ambao utatupeleka katika kuomba na ili aweze kufanya kile ambacho amekikusudia. Leo hii tunachokizungumzia ni kifungo cha umasikini. Kifungo cha umasikini.
Kwenye umaskini basi.
Ukitazama mpango wa Mungu wa kumuumba mwanadamu, hakumuumba mwanadamu aishi katika umasikini. Hakumuumba mwanadamu aishi katika matatizo. Hakumuumba mwanadamu aishi katika shida wala tabu za aina yote. Bali Mungu alimuumba mwanadamu aishi katika maisha ya utele. Alimuumba mwanadamu ili aishi katika maisha ya utoshelevu. Lakini leo hii ukiangalia, watu wamekuwa ni masikini. Tena ukiangalia katika taifa letu utaona kabisa ya kwamba tunapoitwa au utakapoona katika familia, utakapomwona mtu analalamika ya kwamba yeye ana shida, na ukiangalia ndani ya taifa vitu vilivyopo, inakuwa ni jambo la kusikitisha sana.